Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Faris qaid Faris Buraqi wa ikhwan Muthanna wa Tariq bin Ziyad. Qad adaa alquran qalbi fahalaqtu waraa alazmani wal abadi. Makkah ukhtu taibati ukhtu qudsi kullu man mashahunna masha i'tiqadi. Fawqa kulli rayati rayatu rabbi wa yadullahi fawqa kulli ayadi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ndugu Islam, kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia na kuzitaka rehma na amani zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo kama sikusahau tu katika 10 ya mwezi mtukufu Ramadhani. Tunamaliza 10 ya mwanzo insha Allah. Kwa siku ya leo tutamaliza 10 ya mwanzo, alafu kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaanza 10 ya pili au ambao tunaita ya katikati. Haya yote ni katika fadhila ya Mwenyezi Mungu na neema ambayo akatupa sisi Mwenyezi Mungu akatupatia sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kuna wengine ambao walitamani wafunge Ramadhani, lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri hawakuweza kufunga Ramadhani. Lakini mimi na wewe hatukumpatia Mwenyezi Mungu chochote, hatukumlipa Mwenyezi Mungu pesa wala hatukuongea na Mwenyezi Mungu atuache. Lakini alhamdulillah thumma alhamdulillah, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala katujalia mimi na wewe tunaifunga 10 ya mwanzo, na hapa hivi insha Allah, ikiwa kama Mwenyezi Mungu ataturizika tukuruzuku tena pumzi kwa mara nyingine ya pili, ili tumalizie 10 ya katikati na tumalizie 10 ya mwisho, tumalize mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mimi nitakupa usia ndugu yangu Muislamu mwenye kunifuata, nitakupa usia ambayo itakusaidia kwanza, itanisaidia mimi mwenye kuongea na pia itakusaidia wewe mwenye kunisikiliza. Kuna fihi ni'matun thalatha idha malakahu al-insan ma fatahu shay. Kuna neema tatu ambayo akiimiliki mwanadamu ile neema tatu, ma fatahu shay, hakuna kitu ambacho kinampita tena katika dunia hii, kwa sababu anamiliki ile neema tatu. Akisha kuimiliki ile neema tatu, ma fatahu shay, hakuna tena kitu kinaweza kumpita, kwa sababu anaisha kumiliki ile neema tatu. Na inshallah nitakuzungumzia ile neema tatu ili ufaidike nayo na ujikute kwamba ile neema ambayo unayo wewe ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa, na kuna wengine wanaitafuta ile neema lakini hawaipati ile neema. Bi maana ile neema tatu ambayo ukiisha kuimiliki ujua sema mafata shay, wewe hakuna tena kitu ambacho kinakupita. Neema ya kwanza, neematul huda, awwalu neema. Neema ya kwanza ambayo mwanadamu lazima utambue katika maisha yako ni neematul huda, ni neema ya uongofu. Neema ya uongofu maana ni neema ambayo Mwenyezi Mungu asakujalia wewe unajua aina al-haq wal batil, unajua haki iko wapi na batili iko wapi. Na leo sisi Waislamu au wewe ni kunisikiza mimi ambao mwenye kuzungumza, tumeshapata ile neema huda. Ni neema gani? Ni neema ya dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu ashaturuzuku neema ambayo ni ya uongofu na si nyingine isipokuwa ni dini ya Kiislamu. Na dini ya Kiislamu na neema hii ambayo tunayo, neema ya Kiislamu ni neema ambayo itakusaidia wewe fi dunya wal akhirah. Kwanza ni neema itakusaidia wewe ikuingize katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema ambayo itakusaidia wewe ikuingize katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ile neematul huda, neema ambayo ya uongofu, itakusaidia wewe unaijua kwanza dini ya haki dini yapi? Dini ya haki ni dini ipi? Jambo la kwanza. Jambo la pili, ukisha kujua kwamba dini ambayo ya haki ni dini ya Uislamu, ambao upo ndani ya dini hii ya Kiislamu, kwako wewe inakuwa ni advantage. Advantage ya kwanza ni ya wewe kusoma ile dini ya Kiislamu uijue. Ukisha kuisoma ile dini ya Kiislamu unaijua, ile dini itakusaidia wewe ujue haki iko wapi na ujue batili iko wapi. Ukisha kusoma ile dini ya Kiislamu itakusaidia wewe ujue namna ya kujiepusha na haram na namna ya kukimbilia ambayo ni mambo mazuri na halali ambayo ya kuifanya. Ukisha kuijua ile dini ya Kiislamu ambayo ni neema ambayo Mwenyezi Mungu akuneemesha wewe, ukisha kufariki itakusaidia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia ile neema wewe itakuingiza katika pepo, na kupitia ile huda, ile neema itakusaidia wewe kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itakusaidia wewe kumwona Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Itakusaidia wewe unyisho katika kiziwa kwa Nabii Muhammad. Sasa maziwa, kuna mtu hapendake maziwa? Sio tunatamani tu tukaonyeshe maziwa ambayo atanishiwa, ataanza kunyishiwa na Nabii Muhammad, atakuwa ananyisha waja wake, atakuwa ananyisha umati wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile neema ya huda ya uongofu ndio itakusaidia wewe mambo haya, itakusaidia kuingia katika pepo Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuepusha wewe na moto wa Jahannam, kwa sababu unajua haki kwa wapi na batili kwa wapi. Bi maana Muislamu akajikuta wewe katika dini ya Kiislamu, ukajikuta wewe katika dini ambayo ni dini ya haki ya Kiislamu, ujua kwamba ni neema kubwa ambayo katika maisha yako. Yakisha kujua kwamba dini ya haki na hii ni dini ya batili ni neema kubwa katika maisha yako. Usiipoteze neema hii. Usiipoteze neema hii. Ni neema kubwa sana ambayo itakusaidia wewe uingie, ikuingize katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neematul huda. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, maulama wanasema kwamba ni'matu siha. Idha kana bin adam inda shalal, ukiwa kama wewe mwanadamu una ile neema ya siha ya sante, sante yako nzuri, kila kitu kyako kizuri, mashaallah, wewe hauna tatizo kwamba wewe uku majnun, hauna tatizo kwamba uko mwenda wazimu, hauna tatizo kwamba uko na ile naqs katika akili, hauna na ile upungufu katika akili yako. Ni neema ya siha, ni neema ya sante. Imam Mwenyezi Mungu ajalie sante yako iko mashaallah, kila kitu kinaendana, kila kitu kiko sawa. Ni maana ilifaa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine leo mazimu wala hawapati ile faida, hawana na ile utamu wa siha. Kuna wengine kwa magonjwa wako katika mahospitali wanalazwa, hawana na ile uwezo wa kufunga Ramadhani kwa sababu siha sante yao haiwapermit kufunga Ramadhani. Lakini wewe na mimi sante yetu inatupermit kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah. Na kitu kingine tu katika azima ya corona, ndio tu katika mataa ya corona ambayo inaisha kuleta inaleta tatizo duniani na damara al-ardh thumma damara al-ardh tadmira, ina corona ambayo inakuwa kuihilikisha ardhi leo. Leo umkute yule ambaye anashikwa na corona, Mwenyezi Mungu atukinge, anikinge mimi na akinge Waislamu wote kupitia magonjwa hii mabaya ya corona.
Amin.
Leo ikiwa kama mtu anapata corona, kwa bahati mbaya anapata corona, huyu jambo la kwanza anakuwa analia kwa sababu sante yake inakuwa mu danger. The sante yako inakuwa mu danger. Sababu ya corona hii inaua watu wengi. Hakuna mtu anakuwa tena na amani. Leo dunia inakosa amani kwa sababu ya nini? Kuna magonjwa ambayo inaanza kwenda kuderanger sante ya watu. Kuna magonjwa ambayo inaenda kuderanger sante ya watu. Kama unakuta dunia leo kila kitu kinafungwa. Matoa zote zinafunga, kuna zingine za kuruga, kuna nini, kwa sababu kuna virus ambayo inaenda kubombarde na kwenda kuhilikisha sante ya binadamu. Najikuta leo dunia tena haina na amani kwa sababu ya nini? Sante. Bi maana ukitembea wewe, ukifanya mauvais geste yoyote, basi unapata tatizo kwa sababu ya corona, unapata tatizo katika sante yako. Dunia leo unafanya nini? Hakuna tena. Leo unakuta watu mpaka familia inaanza kukimbia watoto zao. Okay, basi ula la corona, familia mkimbie. Kwa sababu ya nini? Ni magonjwa ambayo inaenda kuzuru katika sante ya binadamu. Hasa unajikuta sante huwa inaathirika kwa sababu ya magonjwa hii. Kwa maana mtu ukikuwa na neema ya sante, unajua kwamba una neema kubwa sana, kwa sababu neema ya sante itakusaidia uswali. Ikiwa kama una magonjwa, utasali kweli? Ikiwa kama una magonjwa kweli utafanya madeplasement? Hauwezi kufanya madeplasement. Ikiwa kama una magonjwa, unaweza kusafiri katika nchi nyingine? Hauwezi kusafiri. Kwa sababu ya nini? Kuna kitu ambacho kinaenda kuzuru sante. Sasa almuhim, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sante ambayo anatupatia. Tunajikuta wewe na mimi tunapumzika, wewe na mimi tunaongea, wewe na mimi tunafanya kila kitu, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kusema alhamdulillah kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatishia sisi ya bure, neema tusiha. Sante ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mtu. Sante ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mtu. Leo angalieni, sisi wote tunakuwa mconfinement leo, manyumba hatutoke tena, hakuna tena utenda wapi, hawezi kwenda. Virus corona ambayo haionekani katika macho ya mujarrad, macho haionekani, na wewe ukiangalia kwamba corona haionekani, lakini huwa inaingia, lakini inaleta madhara katika sante ya binadamu. Bi maana ikiwa kama una sante lazima umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, ni'matul kifaya. Ni'matul kifaya, neema ya kipato. Ikiwa kama mtu ana kipato, mtu wa mashallah ana pesa, ana kipato ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia, ana pesa zake, Ana ile chakula ya asubuhi, ya magharibi na ya usiku pia, bi maana ile chakula ya midi, asubuhi midi mpaka jioni, ile chakula nayo lazima umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takupatia mfano ambao uko tipiki, mfano ambao uko palpable leo. Tuangalie katika azima ya corona, katika periodi ya corona, kuna wale ambao weko confine manyumba, wanashinda kutoka kwa sababu ya corona na hawana kitu, hawana chakula. Unajikuta asubuhi hajui atakula nini, nafika midi hajui atakula nini, ikafika jioni hajui atakula nini, hana chochote ama lolote, hana pesa mfukoni mwake hana pesa, wala hana sehemu ambayo anasema, sehemu ambayo anatumainia kwamba ni kile sehemu fulani nitapata, hana, kwa sababu anishafungwa makazi, nishafungwa kila kitu nishafungwa. Wale ambao wanaishi kwa sababu ya taux du jour hawana kitu leo, wataenda kupata wapi pesa? Maana mtu anapiga hesabu, kichwa kinauma kwa sababu ya nini? Ana chakula nyumbani, ana watoto mizululu, ana watoto wengi, lakini hawa watoto watakula nini? Sasa ikiwa kama wewe Mwenyezi Mungu anakupatia neema ya kipato, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi leo nimeona maajabu, kuna wengi katika Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu ambao Mwenyezi Mungu anawaruzuku, wana pesa, lakini yeye anatamani zaidi ya pesa ambayo ina mwenzake. Maana yeye Mwenyezi Mungu amemjalia kipato katika sehemu fulani, kipato katika limiti fulani, lakini yeye ashukuru kile kipato ambayo anacho, anapenda atamanie kipato cha mwenzake. Amkuta mtu anapenda yeye pana marefu nifo apate mamilioni, nifo apate sijui ma milliard de dollars, nifo apate sijui mamilioni ya franc congolais, sijui apate pesa nyingi sana. Bi maana ile kidogo ambayo anayo anajua kwamba yeye ni maskini kabisa. Yule ambaye mwenye kuwaza hivi akumbuke, arudie nyuma, rudisha mawazo yako nyuma. Kuna wale ambao hawana chochote, kuna wale ambao hawana chochote. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatufundisha katika Uislamu, sisi Waislamu, ikiwa kama ni maisha ya dunia, tusiangalie ule ambaye eko juu yetu, tuangalie ule ambaye wewe unamzidia, ule ambaye eko chini yako, njoo umwangalie ule. Wewe ikiwa kama una $100, ushangalie watu wa $100, kwa sababu ukiangalia watu wa $100 utasema kwamba mimi sina kitu. Wewe angalia ule ambaye eko na $50, utasema wewe alhamdulillah, kwa sababu una $100. Ikiwa kama una $1000, angalia ule ambaye una $100, usiangalie ule ambaye unatoka $1000, kwa sababu utamtamania ule wa juu, lakini uangalie wa chini. Hii katika hali ya dunia, Nabii Muhammad alitufundisha namna gani tutaishi katika dunia hii. Matusitamani ule ambaye yuko juu, lakini tuangalie ule wa chini. Ukishaangalia wa chini, kauli ambayo itakayotoka ni kusema nini? Alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini katika mambo ya maisha ya akhira, tusiangalie wa chini, angalia ule wa juu. Bimaana unaangalia mtu anaswali sana, anafanya ibada sana, wewe usiangalie mtu ambaye haswali afanye nini. Wewe angalia yule ambaye yuko juu, kwa sababu na wewe mfanye hata nafasi mtanafisun, na wewe mkombanie mpaka umpate, kwa sababu mambo ya khair. Lakini leo ndio basi, maana leo tatizo inakaa katika dunia kwa sababu ya nini? Kila mtu anatafuta apate zaidi ya mwenzake. Si wote tunaangalia wale wa juu, kwa maana shukrani inakuwa kidogo sana, tunashinda kwa ile shukrani. Basi kwa hivi tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie, atusaidie na atuhifadhi na atujalie tuwe miongoni ya watu ambao kushukuru neema zake. Kuna hadithi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ambayo ni hadithi ambayo inajumuisha mambo haya ambayo tunaizungumza, hadithi kubwa sana. Lazima tupate faida ya hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya, wa fi riwaya fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Wa fi riwaya Mtume anasema kwamba man asbaha minkum aminan, yote ambaye atakayeamka na kuna amani na kuna pe, bi maana asante yake nzuri, alhamdulillah, hamna matatizo yoyote, kuna ile amani na pe. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yani katika familia zake kuna amani, hakuna tatizo yoyote. Anajikuta mtu ambaye na mashallah iko ile free mind, maana akili yake ile iko tampo, maana akili yake yote iko haina na pressure yoyote. Huyu mtu wa hivi, jambo la kwanza ambaye kuna aminan fi sirbihi, kuna amani, muafan fi jasadihi, hana na magonjwa yoyote katika mwili wake, maana si mtu wa magonjwa, Hana kirema, ana mlemavu, ana matatizo yote, hana majinuni, ndio maana yuko muafa. Ana kwamba analazwa katika hospitali, kuna amani, alhamdulillah. Jambo la pili, indahu qutu yaumi, na ana chakula ya ile journée, bi maana mwile journée ana chakula, mashallah, bi maana ana amani, kisha ana santé yake nzuri, kisha ana chakula. Mtume akamfananisha akasema, fakaannama hizat lahu dunya, ni kama kwamba mtu jumiat lahu dunya, ni kama vile mtu anamkusanyia dunia yote mzima. Na njoo dunia ya dunia, dunia ilikuwa na amani, dunia ilikuwa na santé, dunia ilikuwa na chakula. Ukishakuwa na chakula ndio dunia ya dunia, hakuna kitu kingine. Bi maana ikiwa kama dunia amani inakosekana, inakuwa tunakuwa na tatizo, magonjwa ambayo inataka santé yetu, chakula haionekani, hii hakuna tena faida ya dunia. Na njoo leo ambayo inapitikana leo, amani tena dunia hakuna. Leo tunakuwa na matatizo ya virusi ya corona ambayo inaleta tatizo katika santé, na chakula zinafungwa kwa sababu hakuna wapi tutaenda kutafuta chakula, kila kitu kinafungwa, chakula hakuna. Dunia yakuya tatizo inaingia katika dunia, watu inakuwa kila mtu kimbili kite, sasa ule anaenda huku anaenda huku, hakuna tu mkonfinema utenda kwa sababu ya kukosekana vitu na amani katika dunia hakuna tena. Lakini hivi vitu vikapatikana, tayari tunapata amani kwa total, tunaungana na amani total katika dunia. In hadith Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuzungumzia, na hii hadithi na ngolobe mambo yote ambayo tulizungumza. Bima mtu akipatikana yuko na amani, yuko na sante nzuri, yuko na chakula, basi abshir, jibashirie kwamba alhamdulillah, wewe Mwenyezi Mungu anakupenda na wewe Mwenyezi Mungu anakuruzuku. Vile vile wale ambao hawana, si kwamba Mwenyezi Mungu anawachukia, hapana, ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almuhimu tumombe Allah atujalie tukue miongoni mwa watu wenye kushukuru. Ukipata kidogo nashukuru, ukipata kingi pia nashukuru. Na tukue miongoni mwa watu ambao ukijaliwa na pesa basi na wewe umpatie mwenzako ambaye hana, na hasa hasa katika mida ambao tunayo, katika period ambayo tunayo ya mwezi mtukufu Ramadhani, tukue na ile falyatanafasi mutanafisun, tukumbanie malipo, kwa sababu kuna wengine leo, mimi nina imani kwamba kuna wengine hata chakula ya kufutua hawana, hata chakula ya kula dakwa hawana, kwa sababu ya danka ya leo ya corona ambayo inaleta shida katika dunia leo. Watu hawana pesa, watu hawana kitu tena, unakuta mtu anawaza atafuturu nini, mtu anawaza atakula daku nini. Ni maana inawaita watu shida. Ikiwa kama wewe unayo mbili tatu, umsaidie yule ambayo hana. Umsaidie yule ambayo hana. Haya yote ambayo tunayofanya, malipo utaikuta mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi kuna kwamba nisibebe muda mrefu, kwa sababu tuna maudhui mengine ambayo tutaizungumza insha Allah kuhusiana na problem ya corona, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mafupi haya ambayo tunayazungumza iwe na faida katika jamii insha Allah, kwa mimi mwenye kuongea na kwa wale ambao mwenye kunisikiliza insha Allah. Jazakumullahu khaira, Mwenyezi Mungu awalipe kila la khairi insha Allah. Tutaonana tena katika muda nyingine na maudhui mtaipata katika Facebook, katika YouTube insha Allah, kwa wale ambao mwenye kufuata kipindi chetu cha usia katika mwezi mtukufu Ramadhani. Wa ala hadha liqa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.